Vibanda 120 vya soko la Ruaha wilayani Kilosa mkoani Morogoro vimeteketea kwa moto usiku wa kuamkia Oktoba 12 mwaka huu, ambapo mwenyekiti wa soko hilo Danford Lipenenge amesema moto huo ulianza katika moja ya kibanda cha soko hilo nyakati za usiku kisha kuzagaa maeneo mengine. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Kisena Babuba amesema katika soko hilo kuna jumla ya vibanda 290 ambapo kati ya hivyo 120 vimeteketea kwa moto. Mabuba amesema mpango uliopo ni kujengwa upya kwa soko hilo ili halmashauri iweze kukusanya mapato.
Soko langu hili lina wafanyabiashara 290. Wafanyabiashara wako katika mchanganyiko. Kuna wafanyabiashara wa nguo za mitumba, wafanyabiashara wa vitu madukani ambapo wanauza mafuta ya kula, sabuni kwa bei ya jumla na rejareja. Pia kuna wafanyabiashara ambapo wanauza nafaka za rejareja pamoja na wauza samaki. Kwa ujumla huu moto umetuathiri kiwango kikubwa sana, kwa sababu ndani ya soko hili linahudumia eneo kubwa, hususan kuanzia Mlimba, Makambako, wanakuja kuchukua vitu katika soko hili. Na wafanyabiashara wengi ni wajasiriamali, wanaishi kwa njia ya mikopo, wanachukua taasisi kwenye mabenki. Kwa hiyo kiuchumi leo hii tunahesabia kwamba katika soko langu hili wafanyabiashara wako hali mbaya sana.
Hapa kuna wafanyabiashara wengi na unavyoviona vibanda vilivyoungua hivi ni vibanda mali ya halmashauri. Halmashauri kama halmashauri huwa inawakodisha. Hapa vipo vibanda vya aina mbili. Kuna vibanda ambavyo vipo katika hali ya soko, lakini kuna vibanda ambavyo vimejengwa kwa matofali. Kwa hiyo jumla ya wafanyabiashara ambao wameunguliwa mpaka sasa hivi ambao tumeshahesabu wako 121 ambao wamepata athari ya kuunguliwa. Kwetu sisi kama halmashauri hili kwanza ni pigo kwa wafanyabiashara, kwa sababu tunajua kwamba biashara inapokuwa inafanyika basi inainua uchumi wa mtu mmoja mmoja na baadaye kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwetu sisi kama halmashauri. Lakini kwa halmashauri kama halmashauri, hii ni mali ya halmashauri iliyoteketea hapa. Kwa hiyo ni swala ambalo halmashauri tulikuwa tunakusanya kodi, tunapangisha kwa shilingi 50,000 kibanda kimoja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni athari gani tumeweza kuipata na mapato yataweza kupotea kwa kipindi hiki. Lakini sisi kama halmashauri tumejipanga kuhakikisha kwamba moja, huduma zinarejea. Sasa hivi tunachokifanya ni tathmini, kuelewa sasa kila mfanyabiashara mmoja mmoja ameathirika kwa kiwango gani, ili tuweze kujua kwamba sasa athari za hapa ni kwa kiwango gani. Mara baada ya hapo tutaanza kurejesha miundombinu iliyokuwa iliyoharibika hapa.
Soko letu la Ruaha ambalo lipo kwenye kata ya Ruaha, tarafa Mikumi, wilaya ya Kilosa, sehemu ya soko limeungua na leo wajasiriamali wakubwa na wadogo wamepoteza mali zao kwa kiwango kikubwa tu, lakini soko halikuungua lote, kwa maana baadhi ya maeneo wananchi waliweza kudhibiti pamoja na jeshi letu la zimamoto pamoja na wananchi wetu waliweza kudhibiti. Tuwashukuru sana kwa namna ambavyo waliweza kudhibiti jana usiku. Lakini hatua ambazo tumeweza kuzichukua, kwanza kabisa ni kuendelea kutafiti na kujua chanzo cha moto ni nini, kwa sababu hili ni soko linakuwa na watu wengi, kwa lazima tujue chanzo cha moto ni nini. Sasa chanzo cha moto hatuwezi kukipata kwa kupiga ramli au kwa kufunga macho na kufumbua. Kwa lazima tujue chanzo cha moto kupitia wataalamu ambao wametahiniwa. Kwa tumeunda kikosi kazi cha watu 10 chenye wataalamu wote kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa kina na kutuletea taarifa ambayo itaonyesha chanzo cha moto ni nini. Hadi sasa hatujui chanzo cha moto. Kwa baada ya taarifa ya wataalamu watatuambia chanzo cha moto ni nini, hatua gani tuchukue kama serikali, kipi tuweze kushauri kwenye mamlaka zetu za juu ili tuweze kutatua tatizo hili. Lakini mwisho ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasihi wananchi wetu kuendelea kushirikiana na serikali kutoa taarifa zozote walizokuwa nazo juu ya chanzo hiki cha moto katika eneo letu.